Hasira ni hasara. Muandaji wa makala hii anaitwa Noel Nguzo na kwenye microphone ni Volda Baijuka. Hasira sio asali bro, hasira ni hasara. Narudia tena, hasira sio asali kaka, hasira ni hasara. Jambo la ajabu, unajisifia hasira zako eti mimi nina hasira balaa, yani usinichokoze kabisa. Unajisifia udhaifu wewe. Namna gani sasa? Shauri yako. Ehe, magereza yana nafasi za kutosha tu kwa ajili ya kupokea wafungwa wapya. Si unajua tena kama msamaha wa rais umeondoa wafungwa wengi magerezani. Wewe si ndio bingwa mtetezi wa kombe la hasira? Endelea kulitetea kombe lako tu na msimu huu wa ligi. Kina Bakhresa na Mo Dewji wanasifiwa kwa pesa wanazomiliki, ila cha ajabu wewe unafosi tu kusifia hasira zako. Ukirudi nyumbani tu watoto hawana amani tena, nyumba yote inasinyaa kwa hofu, kisa umerudi bwana mihasira. Wakati fulani niliwahi kuhadithiwa juu ya binti mmoja aliyebambwa na mchumba wake akiwa na mvulana mwingine, mvulana mwizi wa zinaa. Ndiyo, ni zinaa tu au tuite ngono. Penzi huwa linapatikana kwa wanandoa tu, nje ya hapo unazini brother. Ndiyo maana mwanamke anayevimba tumbo kabla ya kuolewa huitwa mwenye mimba, na huyu mwingine aliyevimbishwa tumbo na mumewe huitwa mjamzito. Basi yule mwizi wa ngono akakimbia baada ya kuona hapa kimenuka. Wanawake ni hatari sana, tuishi nao kwa tahadhari kweli kweli. Baada ya kubambwa, binti akaona namna pekee hapa ya kujitetea na kipigo cha mchumba wake ni kupiga kelele za mwizi. Yule binti akaanza, mwizi, mwizi, mwizi. Punde kundi la watu na mapanga hao wamefika, marungu na silaha nyingine kibao. Masikini ya Mungu, kijana akataharuki na kuanza kukimbia ili aweze kuiokoa roho yake na kifo. Kona ya kwanza, kona ya pili, watu wapo na yeye. Akaanza kukimbia huku akisema, jamani, mimi sio mwizi, sio mwizi mimi. Ghafla pumzi zikakata, kidogo kidogo miguu yake ikaanza kupunguza kasi. Watu wenye hasira kali wakamkamata, jiwe la kichwa pwa, panga la shingo, rungu la mguu, damu zikaanza kumwagika. Mwishowe kijana akaaga dunia. Kesho yake magazeti yakaripoti, watu wenye hasira kali waondoa uhai wa kibaka aliyetaka kuiba mkufu wa dhahabu. Ukiwa mjinga wa kufikiri utasema siku yake ilifika, eti ingekuwa bado wasingekufa, kwa sababu bila ya Mungu kuruhusu hakuna roho itakayotoka. Kuamini mafundisho ya namna hii, ndiyo maana mnalishwa majani na kufungiwa ndani na kuambiwa kesho ni mwisho wa dunia. Mungu alijua tuna uwezo wa kuua, ndiyo maana kwenye moja ya amri zake 10 alizotupa alisema, usiue. Sisi kupitia kalamu zetu tunawasifia hawa wananchi wenye hasira kali, tena kwenye kurasa za mbele za magazeti yetu. Tusihalalishe hasira na kalamu zetu ikaonekana ni kitu cha maana sana. Wengine wanapenda kuua tu, tusiwafiche kwenye hichi kichaka cha wananchi wenye hasira kali. Mwananchi mwenye hasira kali huondoa roho ya adui wa nchi yake na siyo roho ya mwananchi mwenzake, kama walivyofanya kina Mkwawa, Mtemi Isike, Bwana Heri, Mangi Sina na Mangi Meri na wengine wengi, wakati wanazuia wale washenzi wasituibie. Wananchi wenye hasira kali za kuua wenzao ndiyo hao hao hawalipi kodi za serikali, ndiyo hao hao wanapitisha wahamiaji haramu, ndiyo hao hao wanashirikiana na wageni kuiba dhahabu zetu. Hakuna mwananchi mwenye hasira kali dhidi ya mwananchi mwenzake. Mwananchi mwenye hasira kali hupambana dhidi ya wezi wa rasilimali za nchi na siyo vibaka waiba kuku. Wananchi wenye hasira kali hushiriki kupiga kura ili kuchagua viongozi walio bora. Tuwache kuwapa sifa za uwananchi hawa wauaji wenye mihemko.
Nachukia sana uhalifu na nawachukia sana madereva wazembe barabarani, lakini nitachelewa sana kubariki hili jina la wananchi wenye hasira kali wanaoua, kudhuru, kuumiza na kujeruhi. Mimi wezi siwapendi balaa. Mwaka fulani hivi kuna mwizi alifanya hadi tuhame nyumba. Ilikuwa hivi, huyu mwizi sugu alikuwa anaishi mtaa wa nyuma yetu. Kuna siku akashinda milioni 10 za bahati nasibu. Nimekaa kwenye TV na mwangalia live jinsi anavyopongezwa na kukabidhiwa fuba lake. Mara akaulizwa, kijana, umeshinda milioni 10, utazifanyia nini hizo hela? Swali tamu sana hili. Nikatarajia litaondoa hatma ya wizi wake. Jamaa akasema, kwa pesa hizi sasa nataka nipanue shughuli zangu. Aha, shughuli gani hizo? Akaendelea kujibu, ilikuwa sina mtaji, hivyo walikuwa hawalali. Ila sasa nimepata pesa, nataka nipanue shughuli zangu. Nikaona hata isiwe shida. Sikuhitaji kuwa mwathirika wa upanuzi wa shughuli zake. Hivyo hata mimi nawachukia kweli kweli hao wezi. Wezi ni wabaya mno, lakini sio kila anaitwa mwizi kaiba. Sio kila anayepigiwa kelele za mwizi ni mwizi. Wengine ni hawa waiba zinaa. Tuwaache tu wapigwe na kina kisonono na gono. Kuna adhabu unaweza kumpatia mwizi na asikusahau kamwe maishani mwake. Bwana mmoja siku moja alisikia mwizi amevunja mlango wa nyumba yake usiku. Mwizi akaingia ndani kidogo kidogo na kuanza kutafuta kitu kila kona. Ikabidi jamaa amke na kumuuliza, wewe kijana, unatafuta nini sasa hapo? Mwizi akastuka, lakini akajikaza kidogo. Kisha akajibu, natafuta hela, njaa inaniuma kweli, na hata hela ya kula sina, na jana nimelala na njaa. Jamaa akaanza kutafuta naye hiyo hela. Akaenda kona ya kwanza na ya pili. Mwizi akaanza kutetemeka, moyoni anawaza, huyu jamaa atanifanya nini sijui. Baada kama dakika 5 hivi za kutafuta, jamaa akamuuliza mwizi, kijana, una uhakika hizo pesa ambazo unatafuta umeziweka humu ndani? Kama una uhakika nenda uje kesho asubuhi. Leo hatuwezi kuziona, giza ni zito sana. Unajua mwizi huyo siku hizi anafanya nini? Ni mmoja kati ya waumini wazuri kweli kwenye dhehebu moja la makanisa ya wokovu. Ameokoka na kwenye shuhuda zake anasema tabia zake za wizi, kuna siku alikwenda kuiba kwenye nyumba ya malaika. Kumbe adhabu sio kupiga na kuua, sio kuwasifia hawa wenye hasira kali. Tunajenga jamii ya hovyo kwa kuhamasisha mauaji ya watu ambao wana tuhuma za wizi. Kupitia huu mradi wa wananchi wenye hasira kali, tuna ndugu zetu wengi sana wameuawa kwa sababu ya hasira za watu wengine. Kuna watu wamejiua kwa sababu ya hasira. Wapo walimu waliofungwa kwa sababu ya kutoa adhabu iliyopitiliza kutokana na hasira. Kuna wachezaji mpira wanazigharimu timu zao kwa kupewa kadi nyekundu kila siku kwa sababu ya hizo hizo hasira. Kuna ndoa zinavunjika kwa sababu ya hasira. Unagombana na watu kila siku kwa sababu ya hasira zako. Umepata hasara nyingi sana kwa sababu ya hasira. Wapo waliochoma moto nyumba za watu kwa sababu ya hasira. Umevunja simu ya gharama ya mkeo kwa sababu ya hasira. Una madeni kibao kwa sababu ya kulipa fidia vitu ulivyoharibu kwa sababu ya hasira. Ngoja leo nikupeleke darasani, wewe bingwa wa hasira kidogo. Sasa ole wako ni kuona umekasirika tena, utanisoma. Ni hivi, hasira zako ni hisia kama zilivyo hisia zingine ulizonazo. Hasira ulizonazo huambatana na mabadiliko ya kifiziolojia na kibaiolojia. Upatwapo na hasira, mapigo yako ya moyo hupanda sanjari na spidi ya mtembeo wa damu yako kwenye mzunguko wake. Hasira ni mwitikio wa mwili wako katika kuyajibu maudhi. Kumbe ni vigumu sana kwa binadamu kukosa hasira, lakini ni upuuzi kwa binadamu huyo kushindwa kudhibiti hasira zake. Kuwa na kiwango fulani cha hasira kwa binadamu ni kawaida. Hata hivyo, hatuwezi kuhalalisha uondoe uhai wa mwingine.
Eti kwa sababu hasira ni jambo la lazima katika maisha. Hasira zako haziwezi kukosa sababu. Huenda una sababu milioni nyingi za kukasirika. Ukubwa wa sababu zako za kukasirika hauhalalishi kuvunja sheria. Utaenda kunyia debe bro. Punguza hasira. Hakuna hasira iliyo na lengo jema. Hasira yenye manufaa ni ile ya kuchukia umasikini tu bas. Nyingine zote zilizobaki tunazitumia kuwakomoa wengine. Tunaumiza watu wengi sana wasio na hatia kwa sababu ya hasira zetu. Hasira zinafanya watu wengi sana kuchukua sheria mkononi. Hufanya na wengine pia kuchukua maamuzi mkononi. Idadi ya madereva ambao wanapata ajali halafu wakabaki kutoa msaada kwa majeruhi inazidi kupungua, inakwenda kuwa fashion mpya sasa. Dereva akipata ajali huona bora akimbie kabla ya wananchi wenye hasira kali hawajamkamata na kumgeuza supu. Na nyie madereva muwe makini sana barabarani, eti msiringe hapa mkadhani na watetea. Hapana, kama umelewa weka gari yako pembeni, usije ukageuzwa mishkaki. Huko mbele kuna wanafunzi wa shule wanavuka barabara huko. Oh, he, shauri yako. Hasira ni nini? Dr. Chris Mauki, mwanasaikolojia, anasema hasira ni hisia nzito zinazoambatana na maumivu ya moyo. Ingawa ni mojawapo ya hisia tulizopewa kama zawadi na Mwenyezi Mungu. Lakini kila mtu anapokuwa na hasira, mara nyingi matokeo yake huwa si mazuri. Hasira ni kengele ya mwili ambayo huashiria kuwa kuna jambo fulani haliendi kama tunavyofurahia na kulitazamia liwe au haki haikutendeka. Sikio la mnyenyekevu ni tamaa ya mtaalamu. Nisikilize vizuri, ni kuponye ugonjwa wako wa hasira. Hasira ni kile kitu tunachokiita hisia ya upili, yani secondary emotion. Siyo hisia ambazo ndiyo msingi au za kwanza. Ni mchakato mzima wa kutuma ujumbe na kukuambia kwamba kuna kitu kinaendelea ndani yako. Hasira husababishwa na hofu, maumivu au kuchanganyikiwa. Ndiyo maana watoto wako kila siku wanakuombea usafiri au uumwe, ili kidogo apumzike na mahasira yako. Ofisini ndo usiseme, kisa wewe ni bosi husikii la mwadhini wala mgonga kengele. Ndugu yangu, Mungu bado hajamuumba binadamu aliyekamilika. Ebo, hata wewe usione watu hakukasiriki hivyo, na sio kwamba hukosei, unakosea, lakini wanakuvumilia tu. Hebu chukua tiba ya hasira zako hapa. Jambo la kwanza, penda kujishusha. Jambo la pili, epuka mabishano. Jambo la tatu, dhibiti kinywa chako. Imeandikwa kwenye Mithali 17 mstari wa 27, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa na mwenye roho ya utulivu na busara. Na Yakobo 1 mstari wa 19 pia imeandika, uwe mwepesi wa kusikia, si mwepesi wa kusema. Jambo la nne, usiwe serious na kila kitu, vingine vya kupuuzwa. Kwa kuwa Mithali 19 mstari wa 11 imeandikwa, ni fahari kuachilia kosa. Jambo la tano, heshimu mawazo ya wenzako. Jambo la sita, jua dunia hii siyo mali yako peke yako. Jambo la saba na mengine yaliyobaki unaweza kupata kwa kusoma, kwa sababu imeandikwa, ufahamu wa mtu hakika hupunguza hasira yake. Kafungue Mithali 19 mstari wa 11. Kukasirika kunaweza kudhuru afya yako. Utafiti unaonyesha kwamba hasira isipodhibitiwa inaongeza hatari ya kupanda kwa shinikizo la damu, kupata ugonjwa wa moyo, kushuka kwa moyo na matatizo ya umeng'enyaji wa chakula. Pia hasira imehusianishwa na matatizo ya kukosa usingizi, kuongezeka kwa mahangaiko, matatizo ya ngozi na kiharusi. Kwenye Zaburi 37 mstari wa 8 imeandikwa, usikasirike, kwa maana hasira itakuongoza kwenye madhara. Kuna watu wameua wake zao, waume zao, ndugu zao, watoto wao na jamaa zao kwa sababu ya hasira. Wengine wamo gerezani wakitumikia vifungo vya muda mrefu au wakisubiria hukumu za vifungo au kunyongwa. Wamebaki na majuto makubwa kwa sababu majuto ni mjukuu. Pia hasira husababisha sifa zetu nyingi nzuri kuharibika, kwani hututoa katika ile hali ya kujimudu. Pale hali hii inapoanza kutokea, unaanza kutawaliwa na hisia kuwa una uwezo wa kufanya lolote bila kujali matokeo yake. Unajikuta husikii la mtu wala hakuna kukwambia lolote. Unakamia kuua mtu, kwamba utakunywa damu ya mtu wewe, kwamba wewe ndiyo wewe. Hurudi nyuma, misonyo na matusi kwa wingi, kashfa ndo usiseme. Hasira ndizo ambazo hujenga ubishi na uchungu. Kila mmoja wetu hukasirika au kughadhibika au hata kuudhika. Hili ni jambo la kimaumbile, ni hisia za kibinadamu hizi. Hasira ni mlipuko wa kawaida pale mtu anapoona dhuluma, uonevu, uchokozi au maudhi yaliyofanywa dhidi yake. Unampa kazi mkandarasi akamilishe ujenzi wa nyumba yako ndani ya kipindi mlichoafikiana, lakini hadi tarehe ya mwisho inafika, kazi bado mbichi au haijakamilika. Lakini hiyo siyo sababu ya kupanic tena hapo mpaka mupigiane na kumtolea mahusiano. He kaka, wacha hizo. Kuna wenzako wamefungwa ujue, wamenyongwa kwa sababu ya hasira. Hasira inapokutawala, unaweza fanya lolote bila ya kujali matokeo. Huleta majuto makubwa kwa mtu baada ya kuondokwa na hasira zake. Unajiumiza zaidi wewe na hasira zako kuliko yule aliyekukasirisha. Dr. Dan Schultz ambaye ni mwanasaikolojia kwenye kituo cha ushauri PCA nchini Marekani anasema, Mungu ametuumba kwa namna ambayo hatupaswi kuwa na hasira kwa muda mrefu. Tunapofanya hivyo tunajiumiza wenyewe, na hali hii husababisha kuharibika taratibu kwa mfumo mzima wa mwili. Zuia hasira yako, ndivyo Mungu aliyekuumba anavyotaka. Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Kasome Mithali 14 mstari wa 29 na 29 mstari wa 11. Natumai kuwa leo umejifunza. Muandaji wa makala hii anaitwa Noel Nguzo na kwenye microphone ni Volda Baijuka. Asante. Tukutane muda mwingine.